Wananchi wametakiwa kutoa taarifa za kweli na tena kwa wakati pindi yanapotokea majanga yanayohitaji msaada. Haya yamesemwa na mkaguzi msaidizi Jeshi la Zimamoto Nasra Tembele pamoja na meneja wa Tanzania Rural Health Movement Bi Faith James, ambao hushirikiana kwa pamoja katika shughuli za uokoaji.
Ugumu tunaokutana nao ni ucheleweshwaji wa taarifa. Sisi taarifa nyingi au taarifa zetu karibia zote mara nyingi tunategemea simu zetu za mitandao yote ambayo ni 114, ni namba ya bure inayopatikana masaa 24. Tunakuwa tuna watu ambao wanakuwa wanashughulika na hizo simu, control room, wako responsible kwa ajili ya upokeaji wa simu na kupata taarifa ambazo tunategemea kwa asilimia kubwa zinakuwa ni sahihi, sio taarifa za kugushi ambazo tumekuwa tukipata hiyo kama changamoto kwamba kuna watu wengine wanatumia watoto tu wanapiga simu kwamba kuna tukio lakini hakuna tukio.
Ninaitwa Faith James, ni meneja wa Tanzania Rural Health Movement ambayo ni taasisi sio ya kiserikali inayojihusisha na kutoa huduma ya kwanza kwa jamii kushirikiana na Jeshi la Zimamoto na vijana wa bodaboda ambao wamepata mafunzo ya kutoa huduma ya kwanza kwa jamii. Uhusika wetu kwa Jeshi la Zimamoto ni kwamba sisi na zimamoto tunashirikiana kwa kutumia namba yao ambayo ni 114, ambayo ni namba ya bure ambayo unaweza ukapiga simu ukasaidiwa, kwamba umepiga simu kama kuna tukio lolote, moto, mafuriko, mtu kapata ajali ya barabarani, kugongwa na gari, gari limeanguka au tukio lolote lile ambalo litahitaji msaada wa kiafya, unaweza ukapiga 114 na zimamoto ndio watakaopokea hiyo simu, kisha watatoa ujumbe wa matukio kwa vijana ambao wamepata mafunzo ya kutoa huduma ya kwanza. Wamekuwa wameunganishwa katika system ambayo inaitwa Beacon, ambayo ina uwezo wa kutoa taarifa ikawafikia watu wote ambao wameunganishwa na hiyo system, wakaweza kupokea ujumbe ambao unakuwa una namba ya utambulisho ya wa tukio, sehemu tukio lilipotokea na aina gani ya tukio, ili kusudi vijana wanapokuwa wanaenda kutoa huduma ya kwanza wanakuwa wamejiandaa kwamba tunaenda na vifaa fulani, isiwe kama ni moto alafu wasibebe gari la zimamoto. Tunawapataje hawa ambao tunafanya nao kazi tofauti na zimamoto? Ni vijana ambao ni waendesha pikipiki wa kawaida kabisa ambao wanafanya biashara ya bodaboda, tunawaita, wanafahamika kama bodaboda. Wao tulikuwa tunapita tukiwahamasisha, tukitangaza kuhusiana na utoaji wa huduma ya kwanza kwa jamii. Na mtu yoyote ambaye ni bodaboda akiwa anawiwa kujitolea kutoa huduma ya kwanza kwa jamii, alikuwa anajiunga na sisi, kisha anapata mafunzo kutoka kwa watu ambao wamejifunza, wamepata mafunzo. Kulikuwa kuna manesi na madaktari ambao wamepata mafunzo jinsi ya kutoa mafunzo kwa watu ambao hawajui kabisa kutoa huduma ya kwanza.
Tanzania Rural Health Movement ni taasisi isiyo ya kiserikali ambayo hufanya kazi kwa karibu na Jeshi la Zimamoto. Hawa ni vijana waliopata mafunzo maalum ya uokoaji.
Naitwa Dickson Samson, ni mtoa huduma ya kwanza toka Tanzania Rural Health Movement. Kwanza kabisa sisi tuko 13, lakini tunajitambuaje? Tunatambuana kwa sababu ya kwanza tunafahamiana, lakini pia tuna vikao vyetu vya mara kwa mara ambavyo huwa tunakutana kwa ajili ya kupeana mafunzo na namna gani ya kuendelea kutenda huduma yetu kwa ufanisi zaidi, na mavazi pia, kwa sababu tunapokuwa barabarani tunakuwa na mavazi yetu yanayotutambulisha.
Anaitwa Seti Samson, ni mtoa huduma ya kwanza katika taasisi isiyo ya kiserikali ya Tanzania Rural Health Movement. Kilichonisukuma ni baada ya kuona matukio mengi yanatokea, hususan ajali. Ni vitu ambavyo viliumiza sana moyo wangu baada ya kuona kwamba ajali ikitokea, mgonjwa pale hana msaada wowote. Watu wanaanza kushangaa, wanaanza kupiga picha badala ya kutoa msaada kwa mgonjwa. Hatimaye anaweza kachelewa kufika hospitali na anaweza kapoteza maisha. Sasa hilo lilinifanya kwamba niwiwe kwamba kwa nini huyu tuache kumsaidia, kwa nini apate shida, kwa nini asipate msaada wa haraka?
Huduma ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni ya bure kabisa, haina malipo yoyote. Ni haki ya mwananchi yoyote anayepata tatizo kupewa huduma hii pasipo malipo yoyote yale.
Mimi ni Edmund Ruta, Barmedastv.